Kitu kizuri kwamba bro kaja kusupport. Mimi ndio kitu ambacho kimenileta hapa kwa ajili ya kumsupport mdogo wangu, na nafikiri sio mara kwanza nimekuwa nikisupport watu wa Singeli. Nishafanya kazi na Meja Kunta kwa watu ambao wanafuatilia na madogo wengine wengi. Kwa hiyo dhumuni ni kusupport wale ambao wanaanza, kwa sababu mimi naamini hata mimi nilisapotiwa nyuma mpaka kufika hapa. Na kingine pia kilichonileta hapa ni kuonesha kwamba yani ile nguvu ambayo ndugu zangu wameiweka na mimi nisichukulie poa, kwa sababu kama unavyoona wamejiandaa, kazi imechukua muda kwenye kuiandaa, video pia tumeitengeneza vizuri, umeona. Kwa hiyo hayo ndio yalionileta. Nashukuru. Tunafanya kitu kimoja, ni mziki. Kwa hiyo haijalishi kama wewe ni mwana hip hop, mtu wa singeli, unaimba taarabu, unaimba sijui ni nini inachezeka hii.
Segere.
Kuna ingine mpya.
Mapiano.
Yeah. Sijui unaimba hiyo, wote tukutane pamoja kwa sababu wote tunafanya kitu kimoja, na ili kuonesha uwezo ni lazima kila kwenye njia ya mziki uwepo. Mimi nafikiri ukijiweka kwenye box kuna vitu vingi utakosa. Kwa hiyo mimi naamini kwenye ushirikiano, na nafikiri hata nyinyi waandishi wa habari mnajua mimi na collab zaidi ya 1000. Yaani kwa Bongo sidhani kuna mtu anazidi collab. Yaani sio kwamba najipakulia minyama. Na collab nyingi sana. Yeah.
Swali kwa mkuru.
Asijakuwa legend kwa muda mwingi bwana.
Kila mtu anafanya. Yaani bado ni legend vile vile.
Yaani mi kuwa legend, unaona HK ndo kanipa mic first time. 2000 na ngapi? Na 4. Kwa hapo ndo nimekuwa underground MC, nikaja mpaka 2000 nimekuwa legend, sijui nimekuwa legend kwa muda gani, lakini sio muda mrefu.
Bado ni legend kwa sababu mtu yeyote ukimzungumzia Mr. Blue hawezi akasema huyo alisema kwamba sijui.
Sawa, kuna ma legend wapo.
Wewe bado ni legend. Yaani iko ni kipaji chako.
Okay, sawa. Sawa.
Sawa, tuishie hapo lakini
Mimi ushauri wangu nafikiri ni kuanzia pale ulipo. Yaani kama upo Mwanza, anzia hapo hapo Mwanza. Umeona eh? Kwa hiyo anzia hapo ulipo, usitarajie makubwa kwa muda mfupi. Umeona eh? Kwa mfano kama mimi nyumbani kwetu ilikuwa town, na wakina HK walikuwa wanaandaa jam session hizo kila Jumapili. Kwa hiyo nikaanzia pale nilipo, nikaenda pale kwenye ile club, nikataka na mimi kuperform, nikamfuata bro, bwana nigee mic na mimi. Japokuwa yeye alikuwa anaamini naweza, lakini kujitokeza na kuanzia pale nyumbani, watu wengi waliniona pale, nikapata mambo mengi. Na leo wewe unanioji bwana mtangazaji. Kwa hiyo kuanzia pale ulipo, kwa kifupi kwa leo nafikiri itakuwa ushauri wangu. Kuanzia hapo ulipo. Yeah, nashukuru.
Tumalizie dogo Elisha, tumalizie labda zungumza na Tanzania ambao leo wanaenda kupokea baada.
Kitu umeua hapo.
Ndio kauli mbiu unayompa. Sipo kwa ajili ya kusindikiza kwenye utajiri, nataka tufanye kazi. Na yeye bahati nzuri ananielewa, na ndio maana umeona nimeweza kufanya tukio kubwa kama hili. Hata ngoma yenyewe ukija kuiangalia ni kubwa, nimefanya na director mkubwa. Nafikiri hata yani wenyewe mkija mkiona ile video haifanani na mziki wa Singeli. Ipo kwenye ubora ya wasanii wakubwa.
Lakini pia una wito gani sasa kwa watu kama nyinyi? Sio tu Kapaka, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo zaidi na wamewekeza hela zao katika vitu vingine tofauti, sio kimziki. Sawa. Sasa unatoa ushawishi gani na una maoni gani ili wao waweze pia kushiriki katika vitu ambavyo Kapaka pia wanavishiriki na wanaendeleza kushirikiana nao na wasanii?
Asante. Mimi nafikiri unajua hapa duniani kila mtu ana talenti yake. Nafikiri toka bado mdogo mziki ulikuwa kwenye damu na nilikuwa naupenda. Inawezekana kuna mtu ana pesa na hajui azifanyie nini, lakini mziki ikawa sio talenti yake, haipo kwenye moyo wake, kwenye damu. Kwa sasa kumshawishi yule mtu aje awekeze huku kidogo kunakuwa na ugumu. Ila mimi mziki upo kwenye damu na ninaupenda. Na ndio maana umenifanya mimi nishawishike kuja kuwekeza kwa Elisha.
Unawaambia nini sasa watu ambao wapo kama Kapaka?
Mimi ni washauri kwa sababu tuna vijana wengi sana mtaani wapo ambao wanahitaji management na wanahitaji kutoka. Kwa ombi langu mimi, kama wanaweza Anaweza akachukua vijana, kwa sababu vijana wapo wengi mtaani ambao wanahitaji support, lakini wanakosa ile nguvu ya support. Kwa hiyo nawashauri waje tuungane ili tuweze kusogeza mziki wetu mbele.
Sawa, kwako msanii, una rai gani kwa wasanii wenzako ili nao kuna watu wapo mtaani na hawajui pengine kwamba kuna mwingine ana kipaji hajui kama ana kipaji. Sawa. Sasa wewe unatoa hamasa gani kuweza kuwashawishi nao wasivunjike moyo katika maisha ya muziki?
Sasa hapo jambo kubwa ambalo lilikuwepo kwamba ukija kwanza kwenye mziki unazungumzia hilo swala la kipaji, mziki ni kipaji kwa kila mtu ambaye unakuta kuna mtu mwingine anacheza mpira, kwa hiyo ana focus sana kwenye mpira tangu vile ambavyo anaanza kukua. Kwa hiyo sasa kwa yule ambaye ana kipaji cha mziki basi kila kitu tu ni juhudi, nidhamu, heshima na kujituma pia. Umeona, kwa kama unafanya sanaa ya mziki usione aibu kumfuata mtu kumwambia kuandikia nyimbo, kwa sababu unaamini kupitia nyimbo yake inaweza kukupeleka ndio msaidie mbele ukafanya vile ambavyo unaona kwako vinakuwa vipo sawa. Kwa hiyo kikubwa tu ni hivyo. Kipaji yani kama maji unavyoona unafuata mkondo wake.
Kwako Mr. Blue, umekuwa ni legend kwa muda
Ndio.